Na mapadri wote mlioko hapa, jumuiya yote waamini na wenyeji wetu UWAKA pamoja na dada wadogo. Kristo. Basi napenda kusimama kwa kusema machache, lakini hayo yanayofuata kwa vitendo kama hili ambalo vijana wetu wamesindikizwa na walezi wa Utoto Mtakatifu pamoja na waministranti kutuletea zawadi hiyo ya moto wa gesi, lakini pia kwa hili kuchukua tafakari. Kusisitiza hayo, basi naomba kwa zoezi la haraka muone athari tulionayo kwa sasa. Anzeni kufuatilia kuanzia na kuanza kutamka muda huu. Naomba watoto 7 wavulana chini kuanzia miaka 10 kuteremka chini na watoto wasichana 7 miaka 10 na kuteremka chini. Haraka nawaomba. Naomba haraka jamani, angalieni. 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 Zoezi la kwanza hilo. Zoezi la kwanza hilo. Walioanza kufika ni wavulana ni wasichana. Tafakarini. Tafakarini kwenye familia zetu na maisha tunayokwenda nayo. Haya. Na walioko hapa wengi ni wavulana wasichana. Haya. Naomba atakayekuwa wa mwisho kunigusa basi huyo nitampa shughuli. Wa mwisho kunigusa. Wa mwisho. Alafu nimesukumwa na wasichana, tumsifu Yesu Kristo. La pili hilo. Haya. Haya. Njoo, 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 njoo. Haya, nyinyi 1 2. Naomba mnyoshe mikono wavulana kwanza. Haya, wewe pale. Ehe. Wewe hapo. Mvulana mwingine, haya, wewe pale. Haya, na wewe hapo. Na wewe pale. Haya, na wewe pale. Nyinyi wengine wavulana rudini. Zamu yenu itakuja. Haya, naomba wasichana ndio mliobaki, sio? Haya, wavulana bado mmebaki hapo wavulana. Hutambui jinsia yako. Nenda pale. Haya, nenda hapo. Nenda pale. Nenda pale. Nenda hapo. Hapo kuna wasichana wawili, wavulana wawili, sio? Huku mmoja msichana aende pale. Haya, basi. Unaona ilivyo wepesi? Naomba sasa nyinyi pia mtasaidia kuangalia kama wengine. Tuwapigie makofi waliojitolea hawa. Naomba mrudi kule haraka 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 haraka. Sasa ninaomba ili tusioneane, mjipime vimo. Wewe simama hapa. Hapa. Aha. Wewe mrefu njoo hapa. Wewe mrefu wewe. Haraka haraka haraka. Hapo. Haya, sogea hivi. Sogea hivi. Njoo hapo, njoo. Aha. Haya, msichana mwingine hapa. Nyinyi wavulana huku. Wavulana wote huku. Aha. Haya, mjipange vizuri. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Sio mbaya. Naomba zile chupa haraka haraka. Niliomba chupa mzee wangu, ziko wapi? Naomba chupa zenye maji 7 6. Niliomba mtayarishie mapema hizo. Chupa zenye maji 6 6 6 6 6. Tuendelee na muda. Sasa zoezi litakuwa hivi, niwape lihesu kabisa. Nitakwambia nikisema kamata kichwa, unakamata kichwa. Kiungo nachokizungumza sawa? Eh? Kamata tumbo. Haya, Kamata pua. Tayari. Kamata mabega. Kamata uso. Kamata kidevu. Jamani, mnaona huko eh? Sasa hapo maskini wakiwa wazee wangu na maaskofu na mapadri. Yeah. Jamani. No. Sasa swali ilikuwa imelalia hapo. Watu tumekuwa na kiu, tumekuja mpaka maji ya maonesho. Sasa nitatumia nini sasa? Maana yake ilikuwa ni ishara ya wazi kabisa. Naomba kama kuna maji haraka hapo karibu basi naomba. Basi hata chupa zilizotumika naomba. Naomba tafadhali eh. Naomba bado tano, naomba tafadhali. Naomba leta. Weka mbele kila moja, mbele kila moja. Haya. Mbele hapa katikati hapa sawa wawili wawili. Asante. Na pale. Weka. Zile sita. Hizi tutoke. Sawa. 1 2 3. Yako basi. Sasa toa hizo, toa za maigizo hizo. Tufanye iweka hapa. Hapa.
Inaanza kuja chupa tupu bwana.
Hapa. Tena nafasi. Weka hatua moja. Chini ya kumi. Iweka hapa. Pale. Kidogo, sawa ni moja. Kwa ngapi hizo? Sita. Uhakika toa. Haya, nawaomba nyinyi mkae sawa na chupa hii, wewe na wewe, chupa hii, wewe na wewe, chupa hii. Kuja kule. Haya, wewe na wewe, chupa hii. Mhakikishe mnakaa wawili wawili kwa chupa moja. Aha. Wewe na wewe, chupa hii. Huko.
Zile chupa zipanga pale simama kamera sawa.
Haya, zoezi letu linakwenda. Nitakaposema kamata pua, kamata kiungo cha mwili hivi. Nikisema kamata chupa, chukua, inakuwa ya kwako. Nimegundua kuna wengine karibu mno. Moja. Sawa, sogea. Na wewe hapa. Na wewe nyinyi mmekuwa karibu mno hapa. Na wewe hapa. Wewe umesogea karibu mno. Haya, kamata kichwa. Kamata goti. Wewe rudi, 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 rudi. Rudi, simama hivi. Simama kabisa hivi. Wewe unasogea zaidi ndio uone. Rudi. Kamata kiuno. Kamata kisigino. Kamata nywele. Kamata pua. Rudi, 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 rudi. Kamata chupa. Tumsifu Yesu Kristo. Mliopokea chupa kwa ngapi? Aha. Watatu kwa watatu. Hapo ilibidi ningeweka chupa ya 7. Tungeweza kuona ushindi uko wapi, lakini kitu ambacho kinakwenda, familia tuangalie. Mtoto wa kiume anapotezwa taratibu kuanzia Beijing. Anaondoka kwenye mfumo wa mpango wa Mungu.
Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamke mwanaume, lakini mambo ya kidunia yanakwenda nje na mpango wa Mungu yanamfanya mtoto wa kiume kuwa pembeni. Hivi sasa watoto wa kiume ni waoga. Mmeona mfano wa kwanza niliposema tu waje kwa kusuasua mpaka wengine nawasukuma, wewe sio mvulana. Tunashiriki baba na mama. Mfanano wa maisha katika familia unategemea nyinyi wawili. Mtoto wa kiume akimwona baba anavyoishi, anavyofanya, naye atakuwa hivyo. Mtoto wa kike akimwona mama anavyofanya, anavyokuwa, atakuwa hivyo. Hali kadhalika mtoto wa kiume akiwa anamwona mama kwa muda mrefu zaidi na karibu naye, atamwona hivyo na ataiga ya kwake. Sio ajabu mama mtoto wa kiume amekaa pale pembeni na wewe umekaa unapiga piga shadow na nini, na ukitoka naye kwenye nani, kwenye dressing table naye, kwa sababu hamuoni baba. Mnakumbuka mliokuwa enzi ya mwalimu, wakati ukimwona baba toka kazini, pengine na gazeti hapo, na unachukua gazeti lililokwisha umeweka nyumbani, kwa sababu umemwona. Imitation is psychic and subconscious process. Kwa hiyo kwa watoto inavyosisitizwa umuhimu wa kina baba katika familia ni huo, tuweze kujenga familia, tuweze kujenga taifa, tuweze kujenga na kuimarisha. Tunasema UWAKA ni nguzo imara hekalu mwa Bwana, lakini tusipoangalia UWAKA itakuwa ni nguzo imara ya uyoga. Uyoga una nguzo pia, uyoga una nguzo. Naomba uwe nguzo imara hekaluni mwa Bwana. Na waomba tena lingine, baba zetu muwe karibu na hawa wakachipukizi, kwa sababu wao ndio wanakuja kuchukua nafasi hizo. Yaani hii imepata ni Baba Askofu Mkuu amewapatia lifti kwa kulazimisha. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wanaona kwenye familia jinsi gani mnaposimama mpaka muombe jeshi la akiba, lakini wangekuwa wakiwaona wangekuja wenyewe, sio kupita katika taasisi ambazo wakwamo waministranti na utoto mtakatifu. Kwa tunawaomba nyinyi mwanao karibu, hali kadhalika mama zetu muwe karibu na hawa WAWATA chipukizi ili kanisa lisimame vema. Hongereni sana bwana. Kwaya, hongereni. Na wenyewe hongereni sana vijana. Safi. Mimi naomba nimalizie hapo kusema asante, tushikamane mama kanisa kwa kufanya kanisa lisimame liimarike. Ujumbe wa kusema kwanza muupokee, lakini kirusi kipo ndani ya familia zetu, tunakilea. Kina baba, timizeni wajibu wenu, msiwaache watoto sehemu kubwa na kina mama peke yao. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Asante baba kwa fundisho hilo. Wanaume.